Vijana wametakiwa kufanya juhudi kubwa katika kutafuta elimu huku wakijitahidi kwa njia zote zile kuhakikisha wanakuwa na tabia njema. Hayo yamesemwa na Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam, Sheikh Dr. Alhad Mussa Salum, alipokuwa akizungumza katika hafla ya mahafali ya shule zilizo chini ya IDF iliyofanyika jijini Dar es Salaam.
Katika Uislamu swala la elimu namna lilivyopewa kipaumbele tokea mtu anazaliwa mpaka anaingia kaburini, ndiyo mwisho wa elimu. Kwa maana unapoingia tu katika ulimwengu huu, wewe ni mtu wa kuendelea kujifunza, ni mtu wa kuendelea kutafuta elimu mpaka unamaliza maisha yako. Huu ndio mtazamo wa elimu katika Uislamu, kwamba Uislamu ni dini ya elimu na hakuna maisha pasina elimu. Na tunaona kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomuumba baba yetu Adam, kitu cha kwanza alichompa ili aweze kumiliki mazingira yake, aweze kuendesha ulimwengu, alimpa elimu. Wa'allama Adam al-asmaa kullaha, alimpa elimu, ndiyo kitu cha kwanza. Na tunaona utaratibu huo wa Mwenyezi Mungu uliendelea kwa manabii wote. Kitu cha kwanza, kila nabii alipewa elimu ya kumjua Mwenyezi Mungu na kujua viumbe vya Mwenyezi Mungu mbalimbali. Na nyinyi watoto wetu ambao mko hapa, uwepo wa viongozi wenu leo hapa, uwepo wa wazazi wenu hapa, maana yake wanawaonyesha thamani ya elimu, wanawaonyesha kwamba elimu ndiyo kila kitu katika maisha. Endeleeni kusoma, endeleeni kujifunza, na hakuna jambo kubwa ambalo linaloambatana na elimu ni lile ambalo mkurugenzi Mwenye Kombo amelizungumza hapa, swala la maadili. Maadili ni kitu kikubwa sana. Manabii wote wa Mwenyezi Mungu walifundisha maadili mpaka kufikia kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambapo alikuja akajieleza, innama bu'istu liutammima makarim al-akhlaq, kwamba si vingine mimi nimetumwa ili kuja kutimiza tabia njema. Tunawahusia watoto wetu wale ambao tunawaaga leo na wale ambao watakaoendelea, waendelee kushikamana na maadili. Elimu bila ya maadili haina maana yoyote. Niseme wazi kwa jamii ya Kiislamu, kuna aibu kubwa ambayo tunaifanya. Kwa nini shule za Kiislamu ziongoze katika mmomonyoko wa maadili? Kwa nini shule za Kiislamu au Waislamu kwa ujumla wake, kwamba leo ukiangalia maeneo ambayo yasiyopendeza, aktharia utaona majina ya watoto wa Kiislamu.
Wiki moja iliyopita kulikuwa na clip moja inaenea sana ya shule moja huko wilaya ya Kisarawe. Ni clip ambayo ni ya zamani, lakini watu wabaya sijui kwa sababu gani wakaanza kuirusha tena. Naishukuru serikali ya mkoa wa Pwani ilichukua hatua juu ya shule zile, lakini bado mtu anaona jambo baya analieneza katika jamii. Jambo baya halienezwi, jambo baya linafichwa, jambo baya linastiriwa. Si vyema watu tukiona mambo mabaya katika mitandao tukawa tunayaeneza kwa ushabiki, kueneza machafu, kueneza mambo yasiyofaa, si mambo ya sawasawa. Tueneze mambo ambayo yanayofaa. Sasa wale ni watoto wa Kiislamu waliokuwa wakijiachia namna ile, ni jambo la aibu, lakini watoto ndio watoto. Wa kullu ibn adam khata wa khairul khata'in at-tawwabun. Wale ni watoto, ni lazima tuendelee kuwalea, ni lazima tuendelee kuwaonya, kuwaadhibu, kuwarekebisha ili kurejesha maadili katika jamii. Na wajibu huu ni wajibu wetu sisi sote kama wazazi, kama walimu na kila Mtanzania ana wajibu wa kuhakikisha kwamba mtoto wa mwenzako, alisema Mama Salma Kikwete, mtoto wa mwenzako ni wako.
Naye mgeni rasmi wa mahafali hayo, Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Adolf Mkenda, Amezipongeza shule binafsi zikiwemo zinazosimamiwa na taasisi ya IDF, huku akiahidi serikali kutoa msaada mkubwa katika shule hizo ili kusaidia kuboresha elimu.
Kwa shule binafsi, taasisi ya shule binafsi ikiwa ni pamoja na IDF na wote, salamu kutoka serikalini, tunawahitaji sana. Shule binafsi tunawahitaji sana. Nadhani Shehe ulisema hapa vizuri kwamba mnachofanya mnasaidia serikali. Mnapotoa elimu bora kwa hizi shule binafsi, mnapoongeza ubora wa elimu na kushindana kwenye ubora, kumesababisha leo hii wazazi hawahitaji tena kuwaweka watoto wao kwenye basi kuwapeleka Kenya, kuwapeleka Uganda kwenda kutafuta elimu, kwa sababu sisi Watanzania tulijua vizuri, nadhani maandiko matakatifu, tafuteni elimu hata China, sio? Kwa watu walikuwa wakihangaika kutafuta fursa watoto wao kusoma, wanavuka mipaka. Sasa watoto wakiwa wadogo wanavuka mipaka, hatuna fursa kubwa ya kuwafuatilia katika malezi yao. Kwa shule binafsi zote, ikiwa ni pamoja na hizi ambazo wenzetu Waislamu wamezianzisha, imetusaidia kuwa na wanetu karibu. Shehe wetu wa mkoa ameongea vizuri sana, nitarudia swala la maadili. Kwa hiyo hatuwezi kukwepa swala la malezi bora, swala la maadili katika shule zetu zote za umma na za binafsi, hatuwezi. Na ndio maana ile klipu ya watoto wanaocheza kwa namna ambayo kwa kweli haikubaliki kimaadili, haikubaliki kabisa kimaadili, ilivyoanza kusambaa, kwanza viongozi wetu wa kitaifa mara moja waliambia nini kinachoendelea nini, fuatilia. Sisi tuliagizwa na rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwamba nendeni mkapitie sera, mkabadilishe mitaala, kuboresha elimu na kuifanya iakisi zaidi mahitaji yetu ya sasa hivi. Zipo taarifa mbalimbali za serikali zimekuwepo tu, kwa hatuanzi patupu. Tumechukua sera ya 2014 ilipita wakati Mheshimiwa Dr. Jakaya Kikwete akiwa rais, ndio tumefanya mapitio. Shehe ulikuwepo kwenye mkutano wetu, kwa sababu tuliita viongozi wa dini zote tumekaa nao kupitia ile sera. Kwani kuna mapungufu gani? Kwani lazima tutunge mpya kipengele hadi kipengele? Humo ndani swala moja limezungumzwa sana kubwa, maadili na malezi ya vijana wetu. Ni nini tukifanya sasa hivi kuhakikisha kwamba tunaenda vizuri sana. Mimi nashukuru Shehe Mwenye Kombo Ayub ulikuwepo katika mjadala huu, hata kufundisha somo la dini, namna gani tulifundisha, kuhimiza walisome, ni katika masomo mambo ambayo yamejadiliwa kwenye sera. Rasimu hii ya sera imekamilika, tunasubiri mchakato wa ndani ya serikali. Baada ya hapo tutautoa kama white paper sasa kwa ajili ya mjadala. Ambalo napenda niahidi mtaenda kulipa msukumo mara ni combination, kuwa na combination ambayo somo mojawapo ni Kiarabu kwenye shule za serikali. Hatuwezi Kiarabu kinatumika na dini ya Kiislamu, na Kiarabu ni lugha kubwa sana hapa Afrika, na Kiarabu ni lugha ya kwanza kutoka nje ya eneo letu kuingia hapa ya kigeni. Hatuwezi tukafundisha Kifaransa na tutakifundisha, Kichina na tutakifundisha, Kiingereza na tutakifundisha, alafu Kiarabu tunaacha kufundisha. Kwa sababu si kwamba tu tutakuwa tunawekeza katika jambo ambalo litasaidia wenzetu katika imani yao, kwa kweli itatusaidia sana sisi kuandaa watu ambao watakwenda kutumia Kiswahili kama wakalimani. Utakuwaje mkalimani kama unajua Kiswahili hujui lugha nyingine? Mkalimani sharti ajue lugha kadhaa, na lugha ya Kiarabu ni kati ya lugha kubwa sana katika bara la Afrika, nadhani ni ya pili au ya kwanza katika lugha zinazozungumzwa zaidi katika bara la Afrika, ni lugha ya dunia inatambulika katika Umoja wa Mataifa. Kwa hili ninakwenda nalo, tutaenda kutafuta shule ambazo tunaweza tukaanza nalo mara moja, ili hatimaye tuwe na combination katika shule za serikali ambapo kuna somo la Kiarabu kama somo la kufundisha. Kwa kweli nimeshangaa kulielewa hilo na kulisikia, imenishangaza. Tumechelewa, lakini jamani, tumekawia, lakini tutafika. Hilo mtakuta mrejesho shehe, tumefikia wapi.
Mahafali hayo yalikuwa yakishirikisha shule za Ilala Islamic, Al Haramain, Muzdalifa, Dar es Salaam Islamic, Qiblatain, Kunduchi Girls, Ununio Girls, Temeke Islamic na Kinondoni Muslim. Yalipambwa na mambo mbalimbali kutoka kwa wanafunzi wa shule hizo ikiwemo taekwondo pamoja na nashid. Mohamed Mdosi, Africa TV.